Mkoa wa Mara Hassan Mosi amesema watu hao wanaotarajiwa kufikishwa mahakamani ni pamoja na watumishi watatu wa halmashauri ya Musoma Vijijini pamoja na wajumbe wawili wa bodi ya shule hiyo, na hiyo ni baada ya uchunguzi kukamilika.
Tolewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya Uviko 19, na kilichotokea hapo ni kwamba tulikuwa tunaendelea kufuatilia miradi ile kama tulivyokuwa tunaeleza awali, na tulibaini katika sekondari hii, katika ujenzi wa sekondari madarasa hayo kulikuwa na kuna mienendo ambayo haikuwa mizuri. Baada ya kuanzisha uchunguzi huo ndio tuliweza kubaini hayo yanaendelea, na hawa wanatarajiwa kupelekwa mahakamani ni watumishi watatu na vile vile ni watumiwa watano, na watumishi watatu ni watumishi na wawili ni wajumbe wa bodi ya shule ya Mtirima.
Kamanda Mosi alikuwa katika utoaji wa taarifa ya miezi mitatu ambapo kuanzia Julai hadi Septemba kwa waandishi wa habari mkoani hapa, ambapo ameelezea masuala mbalimbali ambayo taasisi hiyo imeyafanya katika kipindi hicho. Mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.